Tuko hapa katika eneo la biashara na eneo hili ni eneo la biashara ya dada yetu ambaye ni mfanyaji wa biashara na biashara yake haina nguvu, na kila tukisema kuwa biashara za madada zetu hazina nguvu, maana yake ni kuwa imekosa nguvu katika kipindi hiki cha korona. Kwa hivyo tuko hapa kwa ajili ya kumfikishia amana, na amana yenyewe ni shilingi 4,000 katika baki ya zile shilingi 276,000 ambazo tumezielezea, yani namna tulivyozitumia kuanzia mwanzo mpaka kufikia hizi shilingi 4,000. Na pesa hizo shilingi 276,000 ni katika zile pesa ambazo kwamba tulitumiwa na kikundi kutoka Canada kinachosimamiwa na ndugu yetu Said Tamimi. Kwa hivyo tuko hapa kwa ajili ya kumfikishia dada yetu huyu amana kama hii. Je, ilifikaje tukampa shilingi 4,000? Ni zile shilingi 276,000. Tulitoa shilingi 170,000 tukawapa kikundi cha For Jesus Aquatic, ikabaki shilingi 106,000. 106,000 tukatoa shilingi 40,000 tukawapa vijana wa Changamwe, 20,000 tukawapa vijana wa Barsheba, 22,000 tukawapa maokhti au madada zetu wa Marhaba, na shilingi 10,000 tukampa kijana wetu yule wa For Jesus pale anauza kahawa, na shilingi 5,000 tukampa dada yetu ambaye wafanya biashara yake ya kuuza uji na vitu vinginevyo katika eneo la Wakfu Commission, na shilingi 5,000 tukampa dada yetu mwingine ambaye ilikuwa amejifunga ninja akawa hawezi kujidhihirisha, yuko nyuma ya mlango, tukampa kama ulivyoshuhudia katika video iliyopita, na shilingi 4,000 ambapo kama ndio zilizobaki katika shilingi 276,000 ndio hizi tumekuja kumfikishia dada yetu.
Assalamu alaikum. Shukran, nimepokea amana. Mwenyezi Mungu atakujaza inshallah, akupe kila la kheri.